Kuu ya Tanzania Masjala ndogo ya Dar es Salaam imepanga Oktoba 9, 2025 kusikiliza maombi ya wakili Peter Kibatala juu ya madai ya kutekwa kwa mwanasiasa Humphrey Polepole. Wakili Kibatala aliwasilisha maombi hayo chini ya hati ya dharura Oktoba 7, 2025 akiiomba mahakama itoe amri ya Polepole afikishwe mahakamani ama mamlaka husika ziseme yuko wapi. Kwa mujibu wa hati iliyosajiliwa baada ya kupokelewa kwa maombi hayo, imepewa namba 24514 ya mwaka 2025 na imepangwa kusikilizwa mbele ya Jaji Salma Maghimbi, ambapo katika maombi yake Kibatala ameiomba mahakama iangalie kati mara moja, akidai kuwa Polepole alitekwa nyara alfajiri ya Jumatatu Oktoba 6, 2025 kutoka katika makazi yake yaliyoko eneo la Ununio, wilaya ya Kinondoni, Dar es Salaam na watu wasiojulikana wanaoshukiwa kuwa ni askari wa jeshi la polisi Tanzania. Katika hati hiyo ya dharura, wakili Kibatala ameieleza mahakama kuwa Polepole hajawahi kushtakiwa kwa kosa lolote la jinai katika mahakama yoyote, ya kwamba kwa sasa inaaminika anashikiliwa katika eneo lisilojulikana na maafisa wa jeshi la polisi. Maombi hayo yamewasilishwa dhidi ya wajibu maombi watano akiwemo mkuu wa jeshi la polisi IGP, mwendesha mashtaka mkuu wa serikali DPP, mwanasheria mkuu wa serikali AG, afisa upelelezi wa makosa ya jinai kanda maalum ya Dar es Salaam RCO na kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam RPC. Hii ni habari sasa hivi ambayo nimekuletea ambapo Mahakama Kuu imekubali kusikiliza ombi la Kibatala Oktoba 9 ambaye ni wakili wa ndugu Humphrey Polepole. Nini maoni yako?